Ametimiza ahadi yake kwa babake. Kwingineko ni kwamba makala ya pili ya mbio za Iten International Marathon sasa yameratibiwa kuandaliwa Novemba 26. Mabingwa wa makala ya kwanza ilituzwa shilingi milioni 1 kila mmoja, huku waandalizi wakisema kuwa kucheleweshwa huko kulitokana na matokeo ya vipimo vya dawa za kusisimua misuli kuchukua muda mrefu.
Race ambaye najiandaa, nitakuwa nakimbia Expressway Marathon Nairobi, 2nd of July. Last week nimekuwa South Africa Nelson Mandela Half Marathon na nikakimbia pale 61 minutes, of which I'm going to see how I can improve my time running 2:18:10. Naweza kujaribu kama naweza kuweka muda ambaye atakuwa mbele zaidi.
We also welcome our athletes for the next edition, which will be on the 26th November 2023, just a few months from today. And we are prepared. The prize money as of now is still the same. Yeah, 1 million for the winner, 750 for number 2, and 500,000 for number 3.
Our main aim for starting Iten International Championship was, as a county government and through His Excellency the Governor, we wanted to have a forum to expose the championship in our county. We wanted to expose the talent that we have in Elgeyo Marakwet.
As Standard Media Group, we are very proud to be part of the inaugural race. And just to reiterate, as part of the Standard Media Group, sports is one of the pillars that we are focused on. And we also would like to put forward our commitment that we'll also be part of this year's edition.
Na mpenzi mtazamaji wa KTN Home, KTN leo weekend twatia kikomo, lakini KTN News tunaendelea na taarifa hizi za michezo.